Maeneo ambayo kwa kweli wananchi wataona serikali yao inafanya kazi ni haya matano sita: elimu, afya, maji, kilimo, umeme, miundombinu ya barabara na usafirishaji. Ni maeneo ambayo sisi tukisimamia vizuri hatutapata shida katika kuomba ridhaa kwa wananchi kwa msimu ujao. Na Mheshimiwa Rais ambaye pia atakuwa ndo anagombea atapia kupita kwenye maeneo haya, hatapata shida ya kueleza mpango wa serikali uliotekelezwa. Hata viongozi wetu wa chama ngazi ya mkoa tutapokuwa tunaandamana nao kupeleka mrejesho wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hawatapata shida katika kujieleza. Hata pale ambapo tutapata nafasi sisi wenyewe wakuu wa mikoa na yeyote ambaye pia atapata nafasi ya kupita kutoa mrejesho, mawaziri sasa wanapita kupeleka mrejesho, hawatapata shida kueleza, kwa sababu kila kitu tutakuwa tumekipata kutoka kwenye ofisi zenu za mikoa. Kwa hiyo, waheshimiwa wakuu wa mikoa, simamieni mapato haya ambayo yanaanza mwezi huu wa fedha kwa mwaka huu mpya wa fedha, ili sasa mipango ya mabaraza ya madiwani ambayo inasimamiwa pia na waheshimiwa wakuu wa wilaya ilenge kwenye miradi ambayo tunajua serikali kuu haitaleta fedha, lakini sisi kama halmashauri tunapaswa kuitekeleza. Jambo hili muhimu, na tukilisimamia tutarahisisha sana kwa chama chetu cha Mapinduzi kwenda kutoa mrejesho kwa wananchi, huku tukielekea kwenye vipindi vya uchaguzi. Miradi ambayo tunaendelea kuipelekea fedha sasa, miradi ambayo fedha inaendelea kuja sasa ni miradi muhimu inayotakiwa pia wananchi waone eneo limepata fedha, miradi inajengwa na inatumika. Kwa swala la kutumika kwa miradi inayojengwa kwenye kipindi kilichobaki ni muhimu zaidi kuliko kuwa na mradi ambao unaendelea kujengwa na mradi wenyewe una historia ya muda mrefu, haina tija kwa serikali. Lakini tunakikwamisha chama katika kusema na kueleza hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nirudie tena, mifumo yetu ya kiserikali ilivyotengenezwa na waliotangulia awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya kuwafanya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuwa wajumbe wa kamati za siasa kwenye maeneo yetu, ilikuwa inalenga kusimamia kwa pamoja na urahisi wa kupata taarifa, kupeana taarifa kutoka serikalini kwenda chamani. Mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, lakini pia udhibiti wa mmomonyoko wa maadili. Tunajua jamii yetu kwa sasa, baadhi yetu wameanza kuishi maisha ya kimagharibi. Kwa bahati mbaya, mifumo ya maeneo haya mingi yanakinzana kidogo na utamaduni wetu. Jambo ambalo pia tumelipiga vita ni hili mahusiano ya jinsia moja. Naamini Mheshimiwa Wakuu wa Wilaya mmeshabaini maeneo yote yenye fursa hizo za kupata vyanzo vya maji, misitu inayohitaji kuhifadhiwa iko kwenye maeneo yenu. Waheshimiwa Wakuu wa Mikoa, katika kupita pita yenu kwenye ngazi ya wilaya, mnajua potential ziko wilaya gani na wapi panahitaji kusimamiwa. Hii iwe ni ajenda ya kudumu ya usimamizi wa utunzaji wa mazingira. Tunapokwenda kutunza mazingira, lazima tujiridhishe maeneo yote ambayo tunapata fursa kupata maji, ambayo kutuwezesha kuanzisha miradi ya kupata maji kwenye vijiji, yote yanahifadhiwa. Na kwa kuwa tuna kamati za mazingira kwenye halmashauri za baraza la madiwani, lakini kwenye ngazi ya kata na vijiji, tuimarishe hizo kamati zote mpaka vijijini, tuhakikishe kwamba utunzaji wa mazingira ni ajenda ya kudumu na utoaji elimu juu ya athari za kuharibu mazingira iwe ni ajenda pia ya kudumu. Tunao maafisa mazingira katika kila halmashauri, wanalo jukumu la kuandaa pia hata filamu, lakini pia maspika ya kuzungumza na wananchi kupitia mikutano ya viongozi mbalimbali, na yenyewe pia hiyo ajenda ya utunzaji wa mazingira. Hii itasaidia sana kutunza misitu yetu na vyanzo vya mito, lakini pia na mali asili zetu zote ambazo zinapatikana kwenye maeneo yetu. Mkakati ambao tunao sasa, ambao pia Mheshimiwa Rais ameuanzisha, ni ule wa nishati safi ya kupikia.
Hii inaenda sambamba na kampeni ya utunzaji wa mazingira. Nishati safi ya kupikia inazuia matumizi ya kuni na mkaa unaotokana na kukata misitu. Eneo jingine ni ushirikishwaji wa chama tawala katika mambo mengi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ndio shughuli za serikali, lakini pia kushirikisha chama kwenye maelekezo yote tunayopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na namna ambavyo anataka kuunganisha shughuli za serikali, chama tawala na namna ambavyo tunafika kwa jamii. Kwa maeneo haya yote yanahitaji ushirikishwaji.
Wote hapa nchini, hasa ambao wako kwenye mamlaka za mikoa na serikali za mitaa, ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii, tunaingia katika mioyo ya wananchi, tunatatua kero za wananchi, tunasimamia misingi ambayo Mheshimiwa Rais, ninyi viongozi wetu wakuu, ikiwa ni pamoja na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo mnayoyatoa ambayo mnatutaka sisi viongozi kwenda kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba changamoto hizo tumezitatua.